Mara ya pili. Mara ya kwanza nakumbuka kwenye usajili wao tulikuwa pamoja na ndugu waandishi wa habari, ile ilikuwa nakumbuka.
Watoto wanapenda bichi hawa.
Watoto wanapenda bahari. Sasa watoto ushaambiwa Young Z, Generation Z, ile generation ya mwisho kabisa ya Young Africans. Kwa hiyo tukio ni kubwa, sio tukio dogo, ni tukio ambalo kwenye upande wa matawi, kwa sababu hili ni tawi rasmi sasa, limemaliza msimu likiwa tawi na sasa hivi ni mwaka wao wa pili ambao wamelipa ada kwa kurenew wanachama na wamepata tuzo kama mnakumbuka juzi kwenye mkutano mkuu kwamba ni tawi bora la mwaka kwa upande wa wanachama wa Young Africans. Sasa embu hesabu kwenye bara letu la Afrika, kwenye bara la Afrika timu zinazotuzidi sisi wanachama ni timu hizi National Ahli na Zamalek. Timu ya tatu barani Afrika kwa wanachama ni Yanga. Kwa hiyo hili ndio tawi bora la Yanga barani Afrika la kwanza kuwa na wanachama wengi zaidi.
Kwenye mambo ya tofali hawa wako top kabisa.
Shekhe, kwenye matofali ya ubingwa Young Z wamechangia matofali 500 ambayo Yanga wanatakiwa kuchangia katika kila tawi. Ndio tawi bora zaidi barani Afrika kwa wanachama. Hebu elewa hilo. Mimi niko tawi la Brotherhood VIP Tanzania, linapatikana Kimara Suka. Tuko na Yanga, huu ni mwaka wa 20 na tangu kuanzishwa kwa wanachama wakati tupo na hii ilivyokuja kwenye mabadiliko ni mwaka wa 4, lakini hatujawahi kufika wanachama 500. Young Z generation yao wameingia tu 500 top. Wamerenew na tunaenda kwenye mkutano mkuu, wamerenew walikuwa na 200 takriban na 90. Walikuwa bado kama wanachama 10 wafike 300, na kadiri leo walivyoenda, nimeona kwenye mfumo wao leo walivyoingia hapa, ukiingia tu mlangoni lazima ulipe ada. Unalipa 24 ndio unaingia kama mwanachama wa Young Z. Kama sio mwanachama hai unataka kuingia ndani inabidi uwe upate kadi mpya. Hiyo ni akili kubwa wanatumia Generation Z, hongera kwao.
Ndege wawili labda kwa jiwe moja.
Shekhe, unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Kama ambavyo wanatuhamasisha sasa kutokea leo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ya ngao ya
Na hii party ina maana gani? Maana inafanyika tuseme mpaka leo inabakisha siku moja kuelekea kwenye ngao ya jamii.
Wewe hili umetoa wapi tena ndugu yangu? Mbona kama una haraka?
Bwana, nilikuwa naondoka nalo hili shaka.
Uende nalo wapi?
Nimeambiwa nije kwenye kamera niombe samani. Sasa Ngoja niombe kwanza radhi.
piga magoti. Mchome wewe uwezo ukachukua hii ngao unashikaje? Hii hairuhusiwi watu wa Simba.
Sasa kwa dhamira gani?
Jamani, mimi ili kombe wananchi mnisamehe.
Kaa chini, piga magoti.
Sio kwa ubaya, nisikilizeni. Nilikuwa nalipeleka kule angalau watu wakaliguse.
Wakina nani?
Wakina nani wakaligusa?
Wachezaji wapate hamasa. Sio kesho kutwa tuna
ili mfunge mtu ndio uchukue. Sasa unawapelekeaje hivi hivi?
Nilikuwa napeleka hamasa, kwani kuna kosa jamani?
Mali ya mtu.
Mchome hatuishi hivyo. Huwezi kuchukua mali ya mtu kama hujaruhusiwa.
Nisikilize, mimi nimeona timu haina morali. Yanga mshatufunga mara 5 mfululizo.
Wewe hilo unaweza kulipata kwa Rushaina? Unaweza kulipata hii kwa kumsajili Rushaina?
Rushaina leo kimhamasisha anakuwa kama yule beki wa Liverpool yule. Kimpelekea kombe
Yaani Van Dijk Rushaina.
Kimhamasisha. Kombe mimi nilikuwa napeleka hamasa, sio kwa ubaya, mnisamee tu ndugu zangu.
Waombe radhi wananchi. Huwezi kulichukua kombe hili ukalishika kwanza, liachie kwanza.
Sawa.
Hii sio kitu rahisi, kinapambaniwa hiki.
Sawa.
Sawa.
Watu walimwaga jasho.
Watu wamemwaga jasho hili mpaka kulipata.
Sawa, naombeni tu mniwe radhi.
Mara mwisho Mchome ili kulichukua ilikuwa ni Tanga 2021.
Kwenye zile penalti za kutokea tokea zile. Yaani bila kama refa sio familia tu tumelikosa tena.
Nataka tena marefa wawe Waarabu au Waswahili?
Bora waje wa Bongo. Wale Waarabu wanaona hadi penalti.
Chagueni marefa mapema.
Bora waje wa Bongo. Kefa Kayombo pale mambo yanakuwa mazuri.
Unadhani utalipata kwa Kefa?
Akiwa Amina Kiano Kefa Kayombo. Tunalipata hakika.
Kwa watu tuwaleta sisi, hata refa awe nani, Mangungu achezeshe mechi.
Penalti 3, magoli mawili offside.
Lakini hawa wameongeza sura 14 mpya.
Young Z, chukua ile kombe. Hawezi Mchome akalibeba. Young Z chukua, mama chukua, peleka pale.
Jamani,
Young Z wana watu.
Ila naamini video hiyo wataipata.
Sifa namba moja Young Z. Sifa namba moja Young Z. Lazima uwe mtu shekhe.
Sasa hivi nina research zangu nimezianzisha.
Maua. Karibu Young Z, usherekee na Young Z. Makombe yaangalie kwa sababu sisi tushaibiwa kamera pale Jangwani. Mpaka sasa hivi tukiona watu wa Simba tunajua kabisa hawa timing zao ni kuiba mali za Yanga.
Ya, ni kweli.
Na hata kombe ni mali ya Yanga. Kombe lolote unaliona.
Naomba ombi moja, usinitoe na clean sheet leo.
Hapa.
Usinitoe na clean sheet.
Kwa makini Generation Z.
Clean sheet hata moyo anipa assist ndugu yangu.
Sawa, karibu.
Asante. Jamani, umenisamehe.
Nimekusamehe.
Enjoy.
Nadhani na wananchi najua mmemsamehe.
Nashukuru.
Huyu ni mchome, angekuwa mtu mwingine kamkumbe.
Kaka, mimi nimelishika haya makombe peke yangu. Kwani Godi ubaya huko sisi watani kwani?
Kombe ni mali ya Yanga.
Bahati sana unajua ulishika
Huyu alipanda hadi gari huyu. La ubingwa.
Alikupa kombe lile na ukalishika.
Kweli. Sasa naona kama bahati kwa nayo pekee. Unajua ile kombe ningeligusa Mangungu ili tungeondoka nalo, unajua Godi. Godi unanibania tu bure.
Ni haramu.
Mmenibania tu hapa, ningelipeleka chapu tu hapo kama Mangungu bariki.
Ni haramu, ni haramu kombe kwenda pale, ni haramu. Sio nyumba ya mabingwa. Nyumba ya mabingwa ni
Naamini kupitia online media hizi wataona. Vyombo vya habari hivi wataona kwamba jitihada zangu zimegonga ukuta.
Wafanye kazi.
Wafanye kazi angalau hata Kisugu aliguse.
Bwana, makombe ni ya Yanga bwana. Huyu mchome huyu. Nadhani huyu tumkague vizuri. Inawezekana ndo aliingia kwenye kamera.
Kuchukua kulimenya jingine kama lile.
Tarehe 16 vita ni nzito sasa.
Wamekasirika mnyama Simba Sura 14.
Shekhe. Umeiona Yanga Day? Umeona Yanga Day?
Nimeiona.
Yanga Day ilikuwa moto kuanzia inaanza asubuhi mpaka saa 6 usiku. Yaani hakuna kulala. Ukitizama namna ambavyo stage ya Zuchu alivyofanya mashambulizi, stage 9 katika jukwaa moja. Yaani ukiangalia kwenye TV unaweza ukasema pale sio Lupaso. Unaweza ukajua ni sehemu nyingine Dubai huko show zile kubwa kubwa zinafanyika. Ilikuwa ni show ya kibabe, lakini show kubwa kabisa ilikuwa ni mpira wa miguu. Umeona usajili wa Yanga, Edmund John nimemuona, Chikola nimemuona, Kome wa kucheza pale. Shekhe, ilikuwa ni hatari. Kama inakuja kufanywa mixing ya kikosi sasa chenyewe kwamba Diarra golini mpaka mbele unamkuta Doumbia yupo, Pacome yupo, yani shughuli nzima inakuwemo.
Lakini nao sio watu hao akina Nabi Kamara ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana.
We mtu wa mpira ujue. Sitaki uniangushe Saadede, we ni mtu wa boli sana.
Nakuelewa.
Na mtu yoyote anayependa mpira. Kuna wakati hapa alikuja mwalimu mmoja akasema Dennis Nkane anaweza kucheza beki ya kulia Yanga hiyo. Sisi tulikuwa tunawaza huyo mbona kama anataka kutuaminisha uongo. Nkane huyo sisi tunajua ana talent nzuri ya kucheza winga, kuwa machachari mbele kule, kuleta hatari, kuleta balaa. Inakuwaje Dennis Nkane akawe beki? Kuna kocha mmoja wa Simba anatafuta matatizo ya kupigwa makofi.
Kwa nini?
Na watamlukia. Ladack Chasambi beki. Ladaki
yupo hapo kwenye ngao hapo, kakasirika ubavu wake wa kulia tena.
Nitakuwa binadamu wa kwanza kuliamini hilo kwamba Ladack Chasambi anaweza kumkaba Pacome. Ndio nitakuwa, yani nitakuwa binadamu wa kwanza kuliamini hilo kama kweli yule kocha anajiamini. Afanye hivyo tarehe 16. Wallahi wa billahi, 5 kipindi cha kwanza. Na ili kwanza nipeleke ombi kwenye uongozi wa Young Africans. Engineer Hersi Ali Saidi, tuko kwenye sherehe za Young Z tukiwa timamu kabisa. Simba tumewafunga 5-1. Mpaka leo mtaani wanatusumbua, wanasema kwamba wao wamewahi kutufunga sisi 6. Wanasema wamewahi kutufunga 5 bila, haikuwa 5-1. Kwa ile 5-1 kwao wanaona kama hamna kitu.
Nyepesi tena.
Yaani nyepesi. Ni kitu ambacho kinatukwaza huku mtaani. President, tunakuomba kwa sauti kubwa kabisa. Tunaomba mpaka half time goli 5 6 zipatikane. Dabi ya tarehe 16 kesho kutwa. Yaani moto huu tuuanzishe mapema. Tuwapelekee moto, turudishe kwanza zile goli 6 wanazosema ametufunga.
Goli unadhani inawezekana? Jeruti ameweka milioni 100 kutia hamasa.
Kwenye swala la milioni
Kamara ana 10 milioni.
Sisi ile zawadi tu Ile zawadi tu ya uwanja inatutosha Sheikh.
na clean sheet.
Ile zawadi ya uwanja, hati ya uwanja inatutosha wachezaji kupambana na Yanga. Yanga iendelee kujenga uwanja wake, sababu tajiri Ghalib Said Mohamed tayari ameshasema kwamba yeye ndio atakuwa mwekezaji namba 1 kujenga uwanja wa Young Africa. Sisi hiyo ni zawadi kubwa kweli kweli. Kilichobaki ni kuwapelekea moto na kuomba sana kiongozi mkuu wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi na kamati ya utendaji, Simba mechi ya tarehe 16 afungwe kuanzia goli 6 kwenda mbele. Yaani ikiwezekana mpaka half time tuagane pale uwanjani pale, watu waondoke, watu waache wenyewe na Yanga yetu. 6 watu wanatupigia makelele huku mtaani, wamewahi kutufunga bao 6. Sisi tunataka kwenye hii generation Z Simba ale goli 6 half time, sio full time, half time ale goli 6, na linawezekana kwa timu lao lilivyobovu, inawezekana. President, ongea vizuri na wachezaji, inawezekana. Mimi kila nikiangalia Pacome kupangua ile ngome kuweka kamba inawezekana, Ekua kupangua ile ngome Max Nzengeli kakaangu, na kuomba Mkongomani, wewe ndio Mbappe. Mpira wewe unaujua. Ikifika swala la kupiga sio kila sehemu upige.
Wapi sasa?
Yaani kuna sehemu ikifika ni kama unapiga, achia pasi score.
Godi anakatiza
Acha niongee na watu wangu, acha niongee na watu wangu. Beki ile mbovu mimi naijua beki ya Simba mbovu mbovu mbovu.
Na kukumbusha kuna mtu anaitwa Kante hujawahi kumuona.
Nakwambia tena, Simba nimewaona na mpaka wenyewe mashabiki wao wamejionea kwamba timu yao mbovu bado haijakaa sawa. Labda mpaka ipatikane physics na chemistry katikati ya ligi, sio leo. Sisi sasa hivi leo timu tunayo. Tunao uwezo wa kucheza na namba 6 Duke Abuya, timu ikatwanga. Mudasiri akarudi kwenye midfield, timu ikatwanga. Tunayo timu ya kuwafunga bao 6. Ipo. Kwa nini wasifungwe 6 mapema? Hapo kwa nini Max Nzengeli, kwa nini akienda aende moja kwa moja? We achia mali. Tufunge magoli mepesi mepesi yani. Zikifika 6 historia ni ya kwetu wote. Na waomba wachezaji wa Yanga, asiyeelewa Kiswahili siwe kuwa siwe nani aelewe Kiswahili, ongeeni nao wenzenu. Sehemu ya kuscore score, sehemu ya kutoa pasi toa pasi nyepesi, tufunge magoli ya kupasia. Tunataka magoli ya Liverpool ile iliyomfunga Manchester sijui 7 ngapi sijui ile Manchester inampiga Arsenal 8. Yaani kuna mapasi yanapigwa mpaka golikipa anakuwa hayupo, goli linakuwa lenyewe unatua. Si unajua magoli? Israel Mwenda anajua hayo mambo yani ya kucheza 1-2 kupita pale kuweka.
Sasa mbona unataka kutoa amani kwa wenzenu mapema? Maana unakumbuka ulivyofunga 5-1.
Mimi Mimi katika kitu nakereka.
Mohamed Hussein, Shomari Kapombe walilia sana.
Mtu umemfunga 5, Umemfunga mara 5 mfululizo lakini anakosa adabu. Kila sehemu ukikutana naye anakwambia si tumewahi kuwafunga, tupigeni hata 7 basi, au kama inawezekana kufika 10 zifike. Kwani inashindikana nini? Ngoja kuulize, wewe Simba na wewe una
Umewafunga mara 5 alafu umejaa Simba Day afu ana furaha sana. Inakuchanganya ile?
Kwanza hivyo vitu ndio vinanikwaza. Wale wanatakiwa ile timu ikose hata watu. Unajua ukishindwa kushindana na mtu, ungana naye. Umeona wakina Mchome wao wanakuja kwenye matukio kama hivi ya Yanga. Sio kwamba wanapenda wao timu yao Simba, lakini kwa sababu wameshindwa kushindana na Yanga, furaha anaitafuta Yanga. Hata wale nakutajia, umeona Zuchu katoka kule kaona kabisa kule la hakuna, kaja. Sio peke yake, kaja na watu kibao, wamehama kule watu kibao, yani kibao wanahama tu. Kina Mario wote wametoka kule wamekuja.
Mondi mwenyewe.
Ukishindwa unaona kabisa kwenye timu yako amani hakuna, njoo Yanga. Uzuri Yanga mifumo ipo, ukifika unaingia kwenye mfumo unaishi na amani, au kataliwi. Sasa kama unakuja Yangzi unachukua kadi yako ya wanachama, una shida gani? Sitakukataa. Chukua kadi yako njoo tuishi na sisi kwenye mifumo. Tunaishi na wewe. Lakini nacho, yani mimi wallahi katika kitu silali usingizi. Tarehe 16 natamani kwanza, yani goli zianzie 6 kwenda mbele. Na najua wachezaji wa Yanga walivyo wale. Uwezo huo wanao.
Lakini mbona ukitazama unaochukulia mpira kama mwepesi sana, mpira kama kitu rahisi sana goli.
Sasa kama una Dumbia kwa nini mpira sio mwepesi? Una Pacome kwa nini mpira sio mwepesi? Una Shabalala mpira sio mwepesi hivi? Shabalala uwezo wa kupiga pasi njiani zikaondoka kaingia mwenyewe sina.
Zote ambazo zishawahi kuwa na Galacticos duniani zishawahi kufungwa kupoteza michezo.
Hiyo inatokeaga labda unafungwa na kitimu kidogo.
16.
Na kitimu kidogo sio kwenye mechi kubwa. Galactic wanafungwa kwenye mechi ambayo wewe uitarajii. Wanakuwa wanza na timu wanasema ah, leo wanza na timu ndogo.
Simba tunawachukulia kama wadogo, uone watakufunga.
Simba wadogo kabisa.
Si ndio watakufunga sasa.
Sasa kwa sababu ni watani, sisi uwaga tunaenda kwenye mechi tunaenda kucheza mechi kweli. Wala hatuwezi kuwaletea masiara. Hivyo unafikiri mechi na Simba siku kuna mchezaji ataweza akaenda kukaa labda kitambaa cheupe agonge vitu? Kuna mchezaji anaweza akaenda kukaa TTG Lounge eti akaenda kugonga vitu?
Kwanza ukimkuta
Kwanza tumkute tu sisi wenyewe mashabiki kwanza, mchezaji siku mbili hizi tumkute mtu yuko baa tu, atatueleza vizuri kakaaje baa wakati tuna mechi.
Kerubu.
Yaani Kerubu lazima. Mchezaji wa Yanga akae baa mechi na Simba. Tunaenda kwenye mechi ya Simba. Mechi zingine hizo sawa, ndio maana nakwambia Galactic watafungwa kwenye mechi na maji maji ili ligi daraja la kwanza huko tumekutana FA kamkumbe kamkumbe sha. Huyu anaweza, lakini hawa tunakamiana. Timu hawana. First half 6. Hiyo na hiyo naiomba, yani hiyo ndio naiomba kabisa, gari weka hata bilioni 6. Wachezaji hiyo zikifika 6 bilioni 6, kila goli lina bilioni. Weka. Wewe una shida gani? Una wanachama unatoa hela, utakusanya tu baadaye huko, utarudisha hela zako, lakini kwanza tuwafunge migoli ya historia, ni migoli iwe mingi, tushangilie pale, ni migoli kibao.
Una roho mbaya sana Godi.
Shehe, mimi siwapendi Simba asirani, yani Simba na Ibilisi, bora Ibilisi.
Eh?
Eh? Ibilisi si anapita bao kwenye mishipa ya damu anashawishi watu dhambi. Simba na Ibilisi, bora Ibilisi. Timu ya ovyo duniani siipendi, siipendi, siipendi asirani. Yaani nawachukia. Ingekuwa mimi nacheza ningekuwa kama Sauli Shoka, si unamjua Sauli Shoka yule anapiga chenga kutoka goli mpaka goli.
Msimu huu umewafunga mara mfululizo.
Basi tu yani mimi mpira nimeshindwaje rafiki.
Yaani kama Mungu akuingie ndani yako.
Yaani natamani yani nipite kwenye mwili wa Pacome mule ndo nione napiga mimi zile chenga, nipige chenga mpaka nihakikishe migoli inakamilika nane, watu wanasherehekea tu. Mimi na uhakika tukishinda goli 8 9, Yanga si hatukosi supu, sijui mapilau pale, yani patakuwa tafalani.
Ah, asubuhi.
Yani nawaza hapa kula supu tarehe 17. Yani ile na hamu ngamia nilimkosa ujue. Pata msiba nikasa yani pata msiba nikakosa ngamia.
msiba Tanga
Yani naomba tushinde hata 9 au 10. Tule supu minyama, yani tuenjoy yani. Hii timu ya kufunga, yani ile unafunga unazalilisha kabisa, hamna huruma. Afu ile tabia ya huruma sio nani kaileta Yanga Afrika. Sisi hatutaki kuwa na huruma na mtu yoyote, haswa Simba Marufuku kuwa na huruma, peleka moto.
Marufuku.
Ah, wachezaji wa Yanga Dickson Job, hebu ongea na wanao, peleka moto, tupige 9 10 migoli tu enjoy. Sisi tuna hamu ya kushangilia magoli bwana Isadili bwana. Ah, mimi nina hasira bwana.
Inaonekana kama mmewakamia sana, unawataka Simba kuliko. Hebu tupangie kikosi ambacho unahisi kinaweza kwenda kupiga hizo goli 8.
Hawa hawa Nisikilize, ningekuamini napanga timu. Napanga mimi timu. Golini anakaa Diarra.
Hapo ndo umemuingia Roman
Yaani hapo mimi ndo nime Roman Falls sasa.
Ndo ana roho mbaya
Wale wabovu sio kwa kaba yani roho mbaya zangu. Golini anakaa Diarra. Fullback ya kulia Max Nzengeli. Si unanielewa? Nzengeli anacheza beki, yani kwamba hapo tunashambulia tu, hamna kukaa.
Ndio.
Unamkaba nani anayejua mpira kule?
Fullback ya kushoto hapo.
Fullback ya kulia anakaa Max Nzengeli, fullback ya kushoto anakaa Celestine Ecua. Anakaa kushoto.
4 na 5.
4 na 5 anakaa nani? Mohamed Doumbia, na namba 5 anakaa mwenyewe mwamba kabisa Andre Boyeli.
Ndio.
Si umeelewa? Namba 6 sasa Mudathir haya basi. Namba 8 yake anakaa huyu mtoto aliotoka nani leo, huyu mtoto mtamu mtamu namba 8 mgongoni. Lassine Kouma anakaa namba 8. Sweka namba 9 Clement Mzize. Si umeelewa? Namba 10 Pacome Zouzoua, 11 anasimama mwenyewe mtaalamu wa kupeleka moto. Huyo hatari Prince Mpumelelo Dube. Hakuna beki hapo. Yaani wewe shona mkoko peleka moto. Au 9 zinaingia. Max Nzengeli kukaba anajua. Beki anacheza vizuri. Celestine Ecua kwa mwendo ule pale anakaba na kupeleka mashambulizi, tunashambulia vizuri.
Dombi hapo center.
Dombi hapo sasa center hapo si center hapo staarabu, anatuliza hapa anapeleka pale, anatuliza hapa anapeleka pale. Yani pale zinakuwa beki staarabu, beki piga pasi. Si umeelewa? Yani inakuwa timu ambayo yani mtu akiona kikosi tu ajua hao leo wamepanga kutufunga 10.
Kwa timu hiyo wanapata on target ngapi?
Sisi kupata on target kwao?
Wao.
Ah, Simba hawezi kupiga on target hapa.
Kwenye kikosi hicho.
Anaipata. Sasa muda wote mpira tunausisi wao wanapatia hapa. Ukiupata wamechukua kati wameweka pale. Pasi mbili tumechukua mali tunaondoka.
Ah, ka PS hiyo.
Babu wewe ushaiona ile PS Ufaransa?
Maana hapo mbele kuna kibisa.
Na sasa atacheza wewe. Wewe unafikiri hapo Mudathir mpaka katize hiyo ngome ya Mudathir na Lassine Kouma saa ngapi? Mpaka katize hiyo ngome saa ngapi? Watu washachukua mali tunashambulia. Mzize anakabia juu. Mipira inapokonywa kule tuna Mzize kule na Dube. Mzize Dube Pacome Zouzoua wale wa juu watatu takatifu wanakuwa juu. Hapo nyuma Lassine Kouma Mudathir wako pale ndani midfield.
Hapo kocha kashava roho yako.
Hapo kocha God Yanga kavaa roho hiyo.
Unaelekezaje?
Yaani hapo ni hivi tu 5 zikifika 6. Ikiingia chukua mali tushangilie. Likiingia goli tushangilie, chukua
Usishangilie.
Mpaka zifike ngapi?
Mpaka zifike 9 10. Tuandike historia ya dunia. Kolo kala goli 10 kipindi cha Yangtze.
Timu itakuwepo sasa Simba, si ndio itavunjwa hapo?
Watajua wenyewe ndio maisha yao. Si kwanza tuwatake. Kwanza mimi ndio kufulana kwa sababu kama wale wanaweza kuhamasishana eti kumunfollow Leonard kwa kuwatania hao watani hao. Hao wakufungwa 10 tu. Ndio maana mimi kuna muda naambia na anga zangu umoja ndio kitu rahisi. Hem, turudini tuonyeshe nguvu yetu kwa wale madunduka kwamba wale kamkumbe kamkumbe. Twendeni tukamfollow tena upya Leonard.
Lakini kapoteza.
Mchekeshaji Shekhe nakwambia mimi kwa sababu kapoteza Wanayanga si walikuwa wajui?
Almost laki moja.
Walikuwa wajui kama wale wametengeneza ajenda ya kumfanyaje ya kumunfollow. Sisi Yanga sasa ndio tunaamua tunamfollow upya. Tena kama inawezekana ondokeni makolo wote, endeleeni kumunfollow. Sisi wananchi tutamfollow. Muone kama hataongeza watu wake. Yule Leonard ni
Sasa bidhaa yake itakuwa imeharibika.
Bwana wewe, bidhaa ishindo ingeharibika kwa Diamond, ingeharibika kwa Diamond, ingeharibika kwa Zuchu.
Unapoandaa show, manake Simba wanakuwa
Wote hao wameongeza brand, watu wazito. Watu wazito hao.
Hawajaizia Simba sasa.
Ndio ninakwambia sasa, kwani ule kazi yake vipi? Ule si utani wa jadi, kwani kuitwa Ambaruti kwenye jezi kuna shida gani? Si utani wa jadi tu ule. Je, ule Ambaruti kutaniwa kawaida tu, wastaniwe nani? Kwani atumwa wa Simba? Si akatafuta timu nyingine huko astaniwe. Nani wote akataniwe pale? Yule beti wewe. Yule beti wewe na anaweza akataniwa tu naye akatafuta timu nyingine akafadhili.
Nani?
Beti wewe.
Timu wewe una beti wewe.
Shughuli ishakushinda, tuweze kukata.